Yeah. Ukaguzi unaendelea, mgeni wa heshima anaendelea kukagua timu ili mbungi ianze. Sasa mambo yataanza. Mashemeji wawili leo ndani ya pichi, mashemeji wawili ndani ya pichi, Idi Fuko na mumeo na shemeji yake Idi Roho, yote Idi Idi ya. Utaona mbungi leo, si mchezo. Yes.
Wote ni vijana wa kata hii ya Pela.
Yeah. Yes.
Lakini kubwa tumuombee sana, tumsaidie sana Mheshimiwa diwani wa kata ya Pela MKANGO, kwa sababu kata ziko 15, mimi mwenyewe nimemwiga yeye.
Yes. Yes. Yeah. Asante. Asante.
Niyo mkweli, ameanzisha jambo zuri, jambo ambalo liko kiilani, na kwa kweli katika jambo ambalo tunamuunga mkono na sisi waheshimiwa madiwani wote ni hili ambao amelianzisha.
Yeah.
Kwanza kuwaunganisha vijana, lakini pili liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara kama 80 inasema lazima tuwahamasishe vijana katika michezo. Sasa hili ametimiza kwa vitendo,
Na mimi natamani sana kuona kwamba inapofika wakati wa jambo lake vijana mnambeba. Lakini vile vile vijana, mimi naamini nilikuwa na
na yeye ana
bila kuanzisha timu ya kata.
Wanapofanya haya
Mashindano lengo lake ni kutafuta vijana katika vijiji vyake na kutengeneza timu ya kata. Na Mheshimiwa mbunge yeye anatamani naye kutengeneza timu ya jimbo, kwa maana msimwangushe mzee MKANGO ili mwende mkawakilishe kwenye kata 15.
kwamba
Lakini na mimi natamani kwamba leo nimekuja kuona mpira wenu, twende tukacheze mpira mzuri.
Na mimi nataka
Niwapime, je, hivi siku nikipeleka timu ya kata ya Msoga naweza mkafanana kama Yanga au mkafanana na Simba? Kwa sababu kiatu baadaye unafanya ubishi, lazima mtumie
usikate mtu kiatu fair play.
Lakini mwisho wowote tunatamani kuona mpira mzuri. Asanteni sana.
Asante, asante mgeni wa heshima kwa.